Shanda rabasaya. Randa rabaseke ribashanda rabasaya. Rakata riba kuria bashanda ribasaya. Ropo kore. Riba shanda rabasaya. Riba shanda rabasaya. Riba shanda rabasaya. Riba shanda rabasaya. Ribo shekere rebosata. Korabashata rabakuribo shanda. Korababababababo. Riko rabashanda rabasaya. Riko robo shanda rabasaya. Rakata ramayanda ribasaya. Ikorokotoroboko rabashanda. Yeketerebo sakarabosaya. Indarabosekere baba baba baba. Korabashanda rabasaya. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Mahali popote ulipo, ninakukaribisha sana asubuhi ya leo. Naamini kabisa mahali ulipo Mungu amekutunza na kukuamsha salama. Kwa huruma zake bado tumepewa neema ya kuendelea kuwa wazima wenye afya ili tuweze kuyatimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Korabashanda, korabashanda. Mahali popote ulipo, iwe ni Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam au hata nje ya Tanzania, mahali popote ulipo, Mungu akubariki wewe ambaye upo tayari kuanza pamoja nami alfajiri ya leo kwenda kumshukuru Mungu na kuzitia huruma zake juu ya siku yetu ambayo ametupatia neema. Mahali popote ulipo, ningependa umshukuru Mungu. Ni huruma za Bwana hatuangamii kama ambavyo neno lake linasema. Hayuko tayari tuangamie, hayuko tayari tupotee, hayuko tayari tuaibike. Ndio maana anatuhurumia kila siku itwapo leo. Kila siku huruma zake zinasema juu ya maisha yetu. Anasema yeye ni tajiri wa huruma, tajiri wa rehema, tajiri wa upendo. Ni Mungu ambaye anakupenda, ni Mungu anayetupenda. Asubuhi ya leo, mahali ulipo, natamani kabisa ungemshukuru Mungu. Kabla tujaenda katika tafakari, ungemshukuru Mungu. Maandiko yanasema ingieni malangoni mwake kwa shukurani. Ungemshukuru Mungu mahali ulipo. Shukuru Mungu mahali ulipo. Shukuru Mungu mahali ulipo. Tuungane pamoja kumshukuru Mungu. Umbali kwake sio kizuizi. Umbali kwake sio kizuizi. Mahali popote ulipo, yeye yupo. Na kwa imani moja, yeye yupo katikati yetu kutusikiliza, kutusaidia na kututendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, asante kwa sababu ya huruma zako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya huruma zako juu ya maisha yetu, familia zetu, nyumba zetu, ndoa zetu, kazi zetu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa kutupa neema ya kuamka salama. Asante kwa kutulinda, asante kwa kutupigania na kila mkono wa adui. Asante e Mungu, asante Baba yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya huruma zako juu ya maisha yetu. Tunasema asante kwa sababu tunatambua ya kwamba umetupatia neema yako ili tuweze kutimiza mapenzi yako hapa duniani, yale makusudi yako yakapate kutimia. Nasi tunasema asante kwa sababu kwa neema ambayo umetupatia siku ya leo tena, tunaamini tutasimama na kufanikisha makusudi yako na mapenzi yako kwenye maisha yetu, kwenye wito, kwenye karama, kwenye vipawa, kwenye familia zetu na nyumba zetu. Baba, asante kwa sababu neema yako ni kuu mno, inatosha juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya neema yako. Ninakubariki Mungu, ninakutukuza kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameungana na mimi asubuhi ya leo kwa pamoja. E Bwana, wacha neema yako na huruma zako zisipungue juu ya maisha yake. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante e Mungu, asante Baba yetu, ni katika jina la Yesu Kristo Na mahali ulipo sema amen, amen. Asubuhi ya leo naamini mahali ulipo ni mzima kabisa. Naamini ulipo ni mzima kabisa. Tunaendelea asubuhi ya leo tukiwa tunaamuru siku yetu, tukiwa tunaitia huruma za Bwana. Naamini umeungana nami kwa imani moja na Mungu wetu atafanya. Bado tunaendelea na kichwa cha somo ambacho kinasema Bwana niangazie nuru ya uso wako. Bwana niangazie nuru ya uso wako. Bwana niangazie nuru ya uso wako. Na mahali ulipo unakiri zaidi kwamba Bwana niangazie nuru ya uso wako. Haijalishi mahali gani upo, unahitaji nuru ya Bwana ikuangazie. Unahitaji nuru ya uso wa Bwana ikuangazie kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maeneo mbalimbali, kwenye maisha yako. Kwa hivyo asubuhi ya leo kiri kwa ujasiri na kwa ushindi ya kwamba Bwana nuru ya uso wako iniangazie. Iniangazie nuru ya uso wako, iniangazie nuru ya uso wako, iniangazie. Na nuru ya Bwana, nuru ya uso wa Bwana itakuangazia na utatembea katika ushindi usiokuwa wa kawaida siku ya leo katika jina la Yesu. Na andiko letu la msingi limekuwa linatoka katika kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 6 mstari wa 25. Sura ya 6 mstari wa 25, andiko anasema ya kwamba Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, ili upate ushindi, ili utembee kwenye kibali, kwenye mafanikio. Unahitaji nuru za uso wa Bwana zikuangazie ili umuone Mungu kwenye maisha yako ya kila siku, umuone Mungu kwenye maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako, iwe ni familia, iwe ni biashara, iwe ni kazi, kwa namna yote ile. Nuru za uso wa Bwana zikikuangazia, utauona ushindi katika maisha yako. Utaona ushindi, utaona kuneemeka, neema ya Mungu itadhihirika katika maisha yako. Kwa hivyo usichoke kuendelea kukiri, na utaona Mungu akitenda katika maisha yako. Siku ya leo nataka tutafakari andiko letu linatoka katika kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 119, Zaburi sura ya 119 mstari wa 135, Zaburi ya 119 mstari wa 135, Zaburi ya 119 mstari wa 135 inasema ya kwamba umwangazie mtumishi wako, umwangazie mtumishi wako uso wako na kunifundisha amri zako. Umwangazie mtumishi wako uso wako, umwangazie mtumishi wako uso wako na kunifundisha amri zako, na kunifundisha amri zako. Umwangazie mtumishi wako uso wako na kunifundisha amri zake. Haleluya! Na kufundishwa amri za Mungu, unahitaji kuzifahamu amri za Mungu. Mungu anapokuangazia, maana yake anapokuangazia nuru ya uso wake, maana yake ameshuka ili akupe elimu ya kimbingu itakayokuwezesha kutembea katika ushindi. Akufundishe namna ya kutembea na yeye ili uweze kuona kibali, ili uweze kuona ushindi, ili uweze kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu anapoangazia nuru ya uso wako, anataka mapenzi yake na makusudi yake yatimie. Mungu hawezi kukuangazia nuru ya maisha yake, nuru ya uso wake, alafu ukabaki kwenye hali ya utasa, ukabaki kwenye hali ya mapooza, ukabaki kwenye hali ya kushindwa. Mungu anapokuangazia nuru ya uso wake, anachotaka makusudi yake yatimie. Anachotaka makusudi ya Mungu yadhihirike kwenye maisha yako. Anachotaka kusudi lake litimie, au kwa lugha nyepesi, mpango wake utimie. Kama jinsi ambavyo wewe una mipango yako, ndivyo ambavyo na Mungu ana mipango yake kwenye maisha yako, anataka itimie. Kwa anapokuangazia nuru ya uso wake, anachotaka mapenzi yake yatimie katika maisha yako. Kwa hivi anapokuangazia nuru ya uso wako, anakuangazia ili upate elimu ya kimbingu, upate maarifa ya kimbingu, Anasema umwangazie mtumishi wako uso wako na kumfundisha. Maana kuna elimu unahitaji kuipata ya kimbingu, na hii elimu ndio itakayokupa mpenyo, itakayokupa kufanikiwa sana, itakayokupa kustawi sana, kwa sababu ili nuru ya uso wake idhihirike na ifanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Maana yake unahitaji maarifa ya Mungu, Unahitaji maarifa ya Mungu. Unahitaji maarifa ya Mungu. Kwa hiyo akufundishe maarifa yake, akufundishe maarifa yake, akufundishe kumtegemea yeye, akufundishe sheria zake, sheria zake, kumtegemea yeye, kumwamini yeye, akufundishe kuona mahali ambapo shetani alikuwa anakukamata, unaweza ukatoka kwa maarifa yake. Unaweza ukatoka mahali hapo kwa maarifa yake, kwa sababu akikuangazia nuru ya uso wake na bado hauna maarifa ndani yako, ni rahisi sana shetani kukukamata na kukurudisha nyuma, kukuingiza mahali ambapo pata kufanya uendelee kuteseka kama huko nyuma. Na ndio maana anapoachilia nuru ya uso wake, nimesema ni kwa sababu ya makusudi yake anatakiwa yatimizwe kwenye maisha yako, na makusudi ya maisha na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako yatatimizwa katika ukamilifu na utimilifu pale unapokuwa na elimu ya kimbingu, pale unapokuwa na maarifa, pale unapokuwa na maarifa unajifunza kumtegemea yeye. Kuna watu wanategemea watu, kuna watu wanategemea waganga, kuna watu wanategemea uchawi, kuna watu wanategemea nguvu za mizimu wakatambikie ili wafanikiwe. Lakini Mungu anachotaka upate maarifa na ujifunze kumtegemea yeye, upate elimu ya kimbingu na ujifunze kumwangalia yeye. Na ndio maana maandiko yameweka wazi ya kwamba amelaaniwa yule ambaye anamtegemea mwanadamu na kumfanya ndio kinga yake. Anasema na moyoni mwake amemwacha Bwana, lakini amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Mungu. Maana yake wewe unapomtegemea Mungu umebarikiwa. Utatembea kwenye kibali, utatembea kwenye kuneemeka, utatembea kwenye ustawi, kwa sababu unamtegemea Mungu. Na hawezi tu ukajipata ghafla unamtegemea Mungu kama elimu haijaingia ndani yako, maarifa haijaingia ndani yako. Maarifa yanapokuja ndani yako yanakufanya umtambue vizuri huyo Mungu unayemtafuta, huyo Mungu unayemwamini, huyo Mungu unayemtegemea. Ndio maana Daudi huyu mzaburi anasema kwamba nifundishe amri zako. Alitambua ya kwamba ushindi wake upo katika kufahamu maarifa ya kimbingu, upo katika kujua sheria za kimbingu zinasemaje, sheria za Bwana zinasemaje, ili asije akajipata anaenda kinyume na Mungu. Na akienda kinyume na Mungu, maana yake adui zake watakuwa wana nguvu. Unayahitaji maarifa ya Mungu kwenye maisha yako, unahitaji kujifunza kumtegemea Mungu, unahitaji kujifunza kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yako, nini ufanye na nini hupaswi kufanya, kwa sababu kuna mambo unaweza ukayafanya na bado yakawa hayana matokeo mazuri kwenye maisha yako. Ndio maana anapokuangazia nuru ya uso wake, vivyo hivyo anaachilia na maarifa, anaachilia na elimu yake ya kimbingu, ili iweze kukusaidia katika safari yako, iweze kusaidia katika safari yako. Inawezekana kabisa kuna mahali umekwama kwa sababu ulifungua mlango. Inawezekana tu kuna mahali ulifungua mlango pasipo kujua au kwa kujua, shetani akawa ana nguvu kwenye maisha yako. Shetani akawa ana nguvu kwenye maisha yako, ana nguvu kwenye huduma yako, ana nguvu kwenye karama yako, ana nguvu kwenye kazi ya mikono yako. Shetani akawa ana nguvu, anakuzidi. Kila unachofanya unajikuta hufanikiwi kwa sababu kuna mahali ulifungua mlango. Na sasa kwa sababu nuru ya uso ya Bwana inakuja kumwangazia huyu mtu ili afanikiwe, ili utukufu wa Mungu udhihirike. Maanake lazima kuna maarifa unahitaji kuyapata, kuna maarifa unayahitaji, kuna elimu ya kimbingu unahitaji. Kuna namna ambayo Mungu atataka ujifunze kumtegemea yeye ili adui asiwe na nguvu. Lazima upate maarifa ya kimbingu ili ujue jinsi gani ya kumtegemea Mungu, kwamba kama nimeamua maisha yangu kumtegemea Mungu, basi sitawaangalia wanadamu, sitawategemea wanadamu, sitatumia nguvu yoyote ili mimi nifanikiwe, ili mimi nipige hatua, bali nitamtegemea Mungu. Kwa hiyo kama kuna mahali yawezekana ulifungua mlango, maana yake wakati huu ndio wakati wa kumwambia Mungu, Nipo hapa nifundishe maarifa yako, nifundishe maarifa yako, nifundishe kukuelewa wewe zaidi, nifundishe kukutegemea wewe zaidi, nifundishe sheria zako ili niweze kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yangu, iwe kwenye huduma, kwa sababu kuna wakati shetani anaweza akakutengenezea mazingira ukajipata tota kwenye huduma umefungua mlango, shetani akawa na nguvu. Sasa Mungu anapokuangazia nuru ya uso wake, anataka upate na maarifa atakayokuwezesha kuendelea kushinda kila siku, sio siku moja, sio siku mbili, kila siku uendelee kushinda, kila siku uendelee kumshinda adui kwenye njia yako katika jina la Yesu. Iwe katika biashara, iwe katika kazi, haijalishi ni mahali gani ulifungua mlango. Inawezekana hata ni katika familia, katika ndoa, kwenye ofisi unayofanya kazi, lakini nuru ya uso wa Bwana inapokuangazia, lazima na maarifa unayahitaji. Unahitaji maarifa ya kimungu. Ndio maana Mzaburi anasema nifundishe sheria zako. Kwa nini anataka iwe ndio kama katiba yake, iwe ndio kama katiba yake inayomuongoza, iwe ni kama namna ambayo inamuongoza. Sheria za Mungu zimuongoze katika kufanya kila jambo. Nami ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu wangu akuhurumie, Mungu wangu akuangazie nuru ya uso wake na akufundishe sheria zake mahali popote ulipo, basi uweze kutambua kwamba unahitaji kumtegemea Mungu zaidi kuliko kitu chochote katika mafanikio ambayo unayatamani, katika wito, katika biashara, katika kazi, katika familia. Unahitaji elimu ya kimbingu, unahitaji maarifa ya kimbingu, unamhitaji Mungu ili uweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 31, Zaburi ya 31, Zaburi ya 31 ule mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba umwangazie mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Umeona, anasema uniokoe. Adui, nimesema hapo nyuma, unaweza ukawa ulifungua mlango, adui akapata nafasi kwenye maisha yako, na anapopata nafasi kuna mahali anakukamata, kuna mahali anakushikilia, kuna mahali yeye ndo anakuwa na nguvu juu yako. Kwa anasema umwangazie mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako, uniokoe kwa huruma zako, uniokoe kwa ajili ya wema wako, uniokoe kwa ajili ya pendo lako, uniokoe nisiendelee kukaa kwenye mikono ya adui. Kwa hiyo anapokuangazia nuru ya uso wake pia unapokea ukombozi, unapokea ukombozi kwenye maisha yako, kwa sababu kwa nuru ya uso wake kuja kukuangazia, maana yake ukombozi umefika kwenye maisha yako, na utakombolewa, utatolewa mahali ulinaswa, utatolewa mahali ulitumbukizwa, utatolewa mahali ulifungiwa, na utajipata unatembea katika ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijui ni wapi ulikwama au shetani alikuwa na nguvu alikukamata, lakini ninachojua ya kwamba siku ya leo kwa huruma za Bwana Mungu atakuangazia nuru ya uso wake na utatoka mahali ambapo ulikuwa umekamatwa, utatoka mahali ulikuwa umekamatwa. Ile Zaburi ya 80 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba E Mungu uturudishe, uangaze uso wako nasi tutaokoka, nasi tutaokoka. Uangaze uso wako nasi tutaokoka. Uso wa Mungu unapokuangazia, wokovu unakuja kwako, ukombozi unakuja kwako. Wokovu unapokuja kwenye maisha yako au ukombozi unapokuja kwenye maisha yako, maana yake lazima utaiona njia, utapata mpenyo, utauona wema wa Mungu ukidhihirika kwenye maisha yako. Na ndicho tunachokihitaji asubuhi ya leo, kwa sababu yawezekana adui alitutengenezea mazingira, adui alikutengenezea mazingira, lakini unahitaji nuru ya Kristo, unahitaji nuru ya uso wa Bwana ili tuone wokovu, ili tuone ukombozi, ili tuone ukombozi. Na akisha tukomboa, tupokee ile elimu yake itakayotufanya adui asitushinde tena. Tupokee elimu itakayofanya adui asitutese tena, adui asiwe na nguvu tena kwenye maisha yetu. Na lazima tuwe tayari.
Haleluya! Lazima tuwe tayari, lazima tuwe tayari kuyapokea maarifa yatakayotufanya tuendelee kuwa salama, yatakayotufanya tuendelee kushinda, yatakayotufanya tuendelee kumshinda shetani na mawakala zake. Kumbuka ya kwamba shetani halali kwa ajili ya huo mpango ulionao, kwa ajili ya huyo huduma ulionayo, kwa ajili ya karama na kipawa ulichonacho, yeye huwa halali. Anahakikisha anakutengenezea mazingira ya kukuangusha kila siku. Kwa hivyo unahitaji maarifa ya Mungu ili tuweze kupokea ukombozi wa utokao juu, ili tuweze kupokea wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unapaswa utambue siku ya leo, ya kwamba nuru ya uso wa Bwana inapokuangazia, inapokuja kwenye maisha yako, nuru ya uso wa Bwana inapokuja kwenye maisha yako, kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, kuna wokovu utakuja kwenye maisha yako. Wokovu utakuja katika maisha yako. Wokovu utadhihirika kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza. Na wokovu au ukombozi ndio tunaohitaji, ndio tunaohitaji, na ndio maana tunaona ya kwamba hata mwanadamu Adamu wa kwanza alipopoteza, ukombozi ulikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Ukombozi ulikuja ili kutukomboa, kwa sababu Mungu hataki tukae gizani. Mungu hataki tukae kwenye mateso. Mungu hataki shetani awe na nguvu juu yetu, kwa sababu alikuumba wewe ili utawale. Alikuumba wewe ili utiishe kupitia karama na kipawa ulichonacho. Mungu alikuumba ili utiishe, ili utawale. Vivyo hivyo ndio maana nuru ya uso wake inapokuangazia, wokovu unakuja kwenye maisha yako. Wokovu unakuja kwenye nyumba yako. Wokovu unakuja kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, na kila eneo la maisha yako utauona wokovu wa Bwana ukidhihirika katika jina la Yesu Kristo. Na jambo lingine ni kwamba nuru ya uso wa Bwana unapokuangazia, inapokuangazia, inakuja ikiwa imebeba urejesho. Urejesho. Nuru ya uso wa Bwana inabeba urejesho. Urejesho katika maisha yako. Urejesho katika maisha yako. Urejesho katika maisha yako. Kutakuwa na urejesho kwenye maisha yako. Urejesho kwa nini? Ndio maana nikasema pale nyuma ya kwamba yawezekana ulifungua mlango mahali fulani, iwe kwenye biashara, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye kazi, iwe kwenye huduma, iwe kwenye karama ulionayo, ilikuwa inafanya kazi lakini unaona sasa haifanyi kazi, imenyamaza kimya. Maanake kuna mahali ulifungua mlango, adui akapata nafasi. Kwa hiyo nuru ya uso wa Bwana inapoangaza juu ya maisha yako, maana yake urejesho umekuja kwenye maisha yako. Utarejeshewa vile ambavyo vilikuwa vimeibiwa. Utarejeshewa, utarejeshewa, iwe ni katika biashara, iwe ni katika uchumi, iwe ni katika ndoa, iwe kwenye afya na eneo lolote katika maisha yako, utaona urejesho. Mungu hawezi akakuacha hivi hivi pasipo kukurejeshea. Lazima utarejeshewa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma na hayuko tayari wewe upotee. Kwa hiyo atakurejeshea, atakurejeshea, atakurejeshea. Korabashanda katika jina la Yesu Kristo. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma akuhurumie na kukurejeshea mahali popote ulifungua mlango adui akawa na nguvu, basi Mungu wa huruma akurejeshe, iwe ni kwenye karama, kwenye huduma yako, akurejeshe, kwa sababu tunaishi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, na hata tunapopewa neema ya kuendelea kuwa hai ni kwa sababu kuna mapenzi ya Mungu yanapaswa yatimizwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima Mungu akurejeshe. Ninakuombea akurejeshe, akurejeshe katika jina la Yesu, akurejeshe kila ambacho shetani alikuwa ameiba. Lakini jambo lingine ni kwamba nuru ya uso wake, nuru ya uso wa Bwana Ikikuangazia, maana yake imekuja kuondoa giza kwenye maisha yako, giza lililokuwa limetanda. Pale unapompa shetani nafasi, unapofungua mlango adui akapata nafasi, maana yake umepitisha giza kwenye maisha yako. Na kama utakuwa umepitisha giza, maana yake hakutakuwa na mpenyo kwenye maisha yako. Utatembea kwenye giza, kila kitu utafanya kwenye giza, na hautaona matokeo kwenye eneo lolote la maisha yako. Kwa anapokuangazia nuru ya uso wake, maana yake ameleta au amerejesha nuru ambayo ilikuwa adui ameingiza giza lake. Giza litaondoka na nuru yake itaendelea kukuangazia, na utaanza kuona ushindi kwenye eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Naamini kabisa mahali ulipo unanielewa, umenielewa, na utaendelea kumwambia Mungu, ninaomba neema. Unaponiangazia nuru ya uso wako, basi ninaomba maarifa yako, ninaomba unipe neema ya kukufahamu wewe, neema ya kukujua wewe, neema ya kuongozwa na wewe, neema ya kukusikia wewe, ili adui asiwe na nguvu tena kwenye huduma yangu, adui asiwe na nguvu tena kwenye kazi yangu, adui asiwe na nguvu tena kwenye ndoa yangu. Na utashangaa neema ya Mungu inaachiliwa kwenye maisha yako. Utashangaa ndani yako kiu ya kuendelea kumtafuta Mungu, kiu ya kusoma neno la Mungu inaongezeka ndani yako, kwa sababu umemwambia Mungu, ninaomba neema, sitaki kupotea tena, sitaki kukaa gizani, sitaki kumpa adui nafasi tena. Kwa hivyo Mungu ataachilia neema ndani yako, ataachilia kiu ndani yako ya kuendelea kumtafuta Mungu siku hata siku, na utajipata unatembea katika ushindi. Na siku ya leo utamwambia Mungu, naomba neema yako, Mungu wa huruma, kwa neema yako nifundishe kukutegemea wewe, nifundishe kukutegemea wewe. Kuna nyakati shetani huwa anakutengenezea mazingira, unajipata unaona huwezi kuishi bila fulani, siwezi kufanya hiki bila fulani, siwezi kuvuka hapa bila fulani. Mungu anataka umtegemee yeye. Sema siwezi kuishi bila Mungu. Mungu anataka umtegemee yeye. Mungu anataka umwamini yeye. Mungu anataka umuishie yeye. Kwa hiyo unamwambia Mungu, nifundishe kukutegemea, kwa sababu Mungu anafundisha watu kumtegemea yeye. Mungu anafundisha watu kumtegemea yeye. Mungu anafundisha watu kumtegemea yeye. Kwa hiyo katika maisha yako unatamani uendelee kuona uso wa Mungu ukiendelea kukuangazia, ukiendelea kuangazia kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, nifundishe kukutegemea wewe, nifundishe kukutegemea wewe, nifundishe kukuamini wewe, nifundishe kukuamini wewe, nifundishe kukuona wewe kwenye kila eneo la maisha yangu, ili adui asiwe na nguvu tena katika maisha yangu. Na utaanza kuona huruma za Bwana zikidhihirika kwako. Utaanza kuona mtembeo wa kimungu ukidhihirika kwenye maisha yako. Utaanza kuona jinsi vile Mungu anavyokufundisha kumtegemea yeye, kumwamini yeye, na utayaona matunda. Utayaona matunda si tu ya kimwili, bali utayapata ya kiroho. Matunda ya roho yataanza kudhihirika kwenye maisha yako. Utaanza kuona kuna namna ndani yako kuna vitu vya kimungu vinaanza kuzalika. Ulikuwa hauoti ndoto, utaanza kuona unaota ndoto. Ulikuwa ndoto zako zinakuwa za kukimbizwa tu, za kuota huko chini ya bahari, utashangaa unaanza kuota ndoto ambazo zina mwelekeo mzuri. Kwa nini? Mungu ataanza kuleta ukombozi, kwa sababu nimesema nuru ya uso wa Bwana inapokuangazia inaleta ukombozi, inaleta wokovu. Utaanza kuona ukombozi kwenye maisha yako, hata kupitia ndoto zako, hata kupitia maisha yako ya kiroho. Utaanza kuona kuna hatua unapiga. Zile ndoto za kuota unashtuka shtuka ovyo, unakimbizwa kimbizwa, mara uko chini ya bahari, mara uko porini, mara uko makaburini, zitakoma, kwa sababu nuru ya uso wa Bwana inapokuangazia, haikuangazii tu katika mwili, inakuangazia rohoni mwako. Ikikuangazia rohoni mwako, ndipo sasa, kwa sababu Mungu ni roho, kwa hiyo anakuja kwako katika roho. Akija katika roho, ndio sasa matokeo yanakuja mpaka katika ulimwengu wa mwili. Unaanza kuona ulimwengu wa mwili unaanza kupokea mabadiliko, kama ambavyo jana tulisema ya kwamba kuna mabadiliko yanakuja kwenye maisha yako baada ya nuru ya Yesu Kristo kukuangazia. Kwa hiyo utaanza kuona unapokea mabadiliko kuanzia rohoni hata mwilini. Kama ulikuwa ni mtu na karama na kipawa, utaanza kuona Kuna namna Mungu anaanza kukutembeza, kuna namna Mungu anaanza kujifunua kwenye roho yako kuhusiana na kusudi lake, kuhusiana na wito wako, kuhusiana na namna ambayo Mungu anataka ufanikiwe ukiwa hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu nuru ya uso wake imekuangazia, nuru ya uso wake imekumulikia. Kwa hiyo ukombozi utakuja kwenye maisha yako, na ile milango ya adui itafungwa, na utajipata ni Mungu pekee anayetawala katika maisha yako, anayetawala kwenye biashara yako, anayetawala kwenye kazi yako, anatawala kila eneo la maisha yako, na utajipata ni mtu wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naamini kabisa umenielewa, na naamini kabisa kupitia tafakari ya siku ya leo kuna mahali unaenda kuvuka, kuna mahali unaenda kuingia kwenye viwango vingine vya kimaombi, kuna mahali unaenda kuingia kwenye namna ya kuanza kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu. Kuna mahali sasa, kwa sababu ushindi wako unategemea jinsi gani unaipokea ile nuru ya Kristo kwenye maisha yako, jinsi gani umeipa nafasi nuru ya uso wa Bwana kwenye maisha yako, ndivyo matokeo yatakavyokuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na sasa wakati huu nataka twende tukaombe kwa dakika chache kwa ajili ya siku ya leo, tukisihi huruma za Bwana. Karaboshanda, korabashanda, korabashanda, ribo sekendererebo sata, rikorobosheke ribashanda rabasaka, korababababoria, korikarabashanda, mahali ulipo rikoroboshanda, korabashekerebasaya. Nataka ukaombe, umwambie Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, kwa nuru ya uso wako uniokoe e Bwana, uniokoe na mkono wenye nguvu wa adui. Kwa nuru ya uso wako uniokoe, uniokoe na mkono wa adui. Karabashanda ribasaya, korabashanda ribasaya. Na kama unaweza kunena kwa lugha, basi wewe nena tu kwa lugha, wewe nena tu kwa lugha, wewe endelea kunena kwa lugha. Neema ya Mungu inaendelea kufanya kazi, kwa sababu kwa kadiri unanena kwa lugha ndivyo ambavyo Mungu anashughulika na jambo lako, ndivyo ambavyo mbingu zinaendelea kushughulika na jambo lako, na ndivyo ambavyo mapenzi ya Mungu yataanza kufunuliwa kwenye maisha yako. Korabashanda ribasaya, koraba kuribosheke, ropo korabashanda, karabayanda rabasia, rekendo rabakurabashanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, kwa nuru ya uso wako uniokoe na mkono wa adui, kwa nuru ya uso wako uniokoe na mkono wa shetani, kwa nuru ya uso wako uniokoe na mkono wa wachawi, kwa nuru ya uso wako uniokoe na mkono wa waganga, kwa nuru ya uso wako uniletee wokovu, niletee wokovu, niletee wokovu, niletee wokovu, niletee wokovu, niletee ukombozi, ukombozi kwenye kazi, ukombozi kwenye biashara, ukombozi kwenye uchumi, ukombozi kwenye karama, ukombozi kwenye kipawa, ukombozi kwenye miradi yangu, ukombozi e Bwana Baba, kwa nuru ya uso wako uniokoe na mkono wa adui, oh, na unipatie ukombozi, ukombozi kwenye maisha yangu. Baba Mungu wa huruma, asubuhi ya leo onekana kwangu, onekana kwangu, niokoe na mkono wa wachawi, niokoe na mkono wa waganga, niokoe na mkono wa pepo, katika jina la Yesu, ambao wamesimama kuniangamiza, kunitesa. Baba niokoe asubuhi ya leo, niokoe na mkono wa adui, niokoe na mkono wa adui, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru ya uso wako Baba nipokee ukombozi, nipokee ukombozi, nipokee ukombozi kwa nuru ya uso wako, nipokee ukombozi kwa nuru ya uso wako, nipokee uponyaji kwa nuru ya uso wako, nipokee urejesho katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Korabashanda rabasaya, korabashenda rikorobosaya. Kwa nuru ya uso wako e Bwana, nipokee ukombozi. E Mungu wa huruma, kwa nuru ya uso wako niokoe na mkono wa adui, na mkono wa kiganga, na mkono wa kimizimu, na mkono wa chawi, katika jina la Yesu Kristo. Niokoe e Bwana, niokoe e Mungu, na kila mkono wa adui ambao umekuwa ukitenda kazi kwenye maisha yangu, ili kunididimiza, ili kunifisha, ili kufisha kazi yangu, kufisha biashara yangu, ili kufisha uchumi wangu. Baba, uniokoe na mkono wa adui katika jina la Yesu. Korobo shanda ribasaya reketani mayonda elamando skerabayanda ripokoria basea lekatarabakuria ropopopopoposaka karabo shanda karabo shanda karabo shanda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nipokee ukombozi katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Huruma za Mungu zimeingia kazini kuleta ukombozi kinyume na kila mkono wa adui ambao ulikuwa umenyoshwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kumwambia Mungu wa huruma, kwa nuru ya uso wako ninaomba nguvu ya urejesho kwenye maisha yangu. Nimesema hapo nyuma, yawezekana adui alikuibia kwa sababu kuna mlango ulifungua. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Mungu wa huruma asubuhi ya leo, kwa nuru ya uso wako e Bwana, ninaomba rejesha, ninaomba nguvu ya urejesho, ninaomba nguvu ya urejesho kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uchumi, kila eneo, kwenye karama. Ninaomba nguvu ya urejesho ikadhihirike, nguvu ya urejesho, nguvu ya urejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa huruma, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, kwa nuru ya uso wako, kwa nuru ya uso wako ninaomba nguvu ya urejesho, ninaomba nguvu ya urejesho, urejesho kwenye maisha yangu, urejesho kwenye kazi yangu, urejesho kwenye biashara, urejesho kwenye maisha yangu ya kiroho, urejesho kwenye afya yangu, urejesho kwenye ndoa, urejesho kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninaomba nguvu ya urejesho ikadhihirike, ikadhihirike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa huruma, onekana e Bwana, ukanirejeshe yale ambayo adui aliiba, yale ambayo adui aliiba, rejesha kwenye maisha yangu asubuhi ya leo, ukanirejeshe kibali, ukanirejeshe utajiri, ukanirejeshe ustawi kwenye kazi yangu, ukanirejeshe ndoa yangu, ukanirejeshe kizazi changu, ukanirejeshe kwa nuru ya uso wako, nirejeshe e Bwana. Ribo saka korabashanda, kwa nuru ya uso wako nirejeshe karama yangu ambayo imekuwa ikizuiliwa, nirejeshe e Bwana huduma yangu kwa nuru ya uso wako, nirejeshe biashara yangu ambayo adui alikuwa anaididimiza, anaifanya ili nifunge, ili nipotee. Baba, kwa nuru ya uso wako nirejeshe, nirejeshe asubuhi ya leo, nirejeshe asubuhi ya leo, nirejeshe ile nafasi ambayo adui alinitoa kwa nuru ya uso wako, nirejeshe katika ile nafasi, nirejeshe katika ile nafasi pale ofisini kwangu, pale kwenye kazi yangu, nirejeshe e Bwana, nirejeshe nafasi, nirejeshe nafasi, nirejeshe nafasi, nirejeshe ustawi, nirejeshe ustawi kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nuru ya uso wako nirejeshewe kila kilichokuwa kimeibiwa katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo ukaseme kwa ujasiri, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Korabashanda, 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 korabashanda. Nimesema hapo nyuma, yawezekana kuna mahali ulifungua mlango, adui akawa na nguvu. Na sasa tunaenda kumwambia Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, kwa nuru ya uso wako nisimamishe tena mahali nilianguka. Yawezekana ulianguka kibiashara, ulianguka kimaono, ulianguka kwenye kazi, Ulianguka kwenye ndoa, ulianguka kwenye huduma, ukamwambie Mungu asubuhi ya leo, kwa nuru ya uso wako e Bwana inayoniangazia, nisimamishe tena e Bwana, nisimamishe panapo nafasi, nisimamishe panapo nafasi yangu, nisimamishe panapo nafasi. Mahali nilianguka nisimamishe, mahali nilianguka kibiashara, nilianguka kikazi, nilianguka kihuduma, nilianguka kimaono. Baba, kwa nuru ya uso wako nisimamishe tena, nisimamishe tena, nisimamishe tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa huruma. Asubuhi ya leo e Bwana, tunanyenyekea chini yako e Mfalme, chini ya mkono ulio hodari e Bwana. Baba, kwa nuru ya uso wako ukatuinue tena mahali tulianguka. Inua watoto wako mahali walianguka, mahali walianguka, walianguka kibiashara, walianguka kwenye kazi, walianguka kwenye huduma. Mungu wa huruma, asubuhi ya leo nuru ya uso wako ukawasimamishe tena, ukawasimamishe tena kwa nuru ya uso wako, ukamsimamishe huyu mama tena, ukamsimamishe binti huyu tena, ukamsimamishe baba huyu tena kwa nuru ya uso wako e Bwana. Mahali shetani alimwangusha chini, mahali shetani alimkalisha chini, Baba ukamwinue tena, ukamuinue tena kwa nuru ya uso wako, msimamishe, msimamishe tena, msimamishe kwenye ile nafasi ambayo anapaswa kukaa, ambayo anapaswa kusimama katika jina la Yesu Kristo. Msimamishe e Bwana, msimamishe e Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma, usinyamaze. Wewe unayerejesha, wewe mwenye nguvu na uweza, mahali watoto wako walianguka, mahali adui alikuwa na nguvu kwenye maisha yao wakaanguka, kwa nuru ya uso wako Baba ukawainue tena, ukawainue kwenye kazi, wainue kwenye biashara. Baba tuinue, Baba tuinue, tuinue kwenye huduma, tuinue tena e Bwana kwenye karama, tuinue tena e Bwana kwenye familia, tuinue tena e Bwana kwenye ndoa, tuinue tena e Bwana kwenye biashara, kwenye kazi, ofisini, kwenye mahusiano, tuinue tena e Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korobo shanda ribasaya, korobo shanda ribasaya, korobo shanda ribasaya, korobo shanda ribasaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korapa korabasheka, rekonto paradoske la bayanda, rekanta riba yenda, elemando seketarabayanda, ropo kotorikasia, ropo takaterekasa, elepa sotorita yanda, esketarama untarabayanda, rikashentaribakuria, rapa santa rikonse peradoskela, rikompasatarianda, oramasketaparia, katika jina la Yesu Kristo. Inua watoto wako mahali walikalishwa, mahali walikalishwa, mahali walikalishwa, mahali walianguka, ukawainue kwenye kazi, wainue kwenye biashara, wainue kwenye ofisi zao, wainue kwenye maono yao, wainue kwenye huduma zao, wainue katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma, ukawainue asubuhi ya leo, wainue, ukawape kusimama imara, ukawape kutembea kwenye ushindi tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipo sema amen, amen. Haleluya, haleluya. Naamini mahali ulipo bado upo na moto wa maombi na unaendelea kuomba, na Mungu wa huruma nuru yake itakuwa juu yako ikikuangazia katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaombe ombi lingine, tukaombe ombi lingine, tukamwambie Mungu, kwa nuru ya uso wako achilia maarifa ndani yangu ili nisipotee tena, ili nisianguke tena, ili niwe imara zaidi. Mwambie Mungu wa huruma, achilia maarifa ya kimbingu ndani yangu ili nisipotee tena, ili nisianguke tena, ili niweze kusimama imara na kuwa msaada kwa watu wengine. Achilia maarifa ndani yetu, e Bwana, ili tusipotee tena, ili tusianguke tena, ili tuweze kusimama imara na tuwe msaada kwa watu wengine, ili tuweze kusimama katika nafasi zetu na kwa msaada kwa watu wengine, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma, achilia maarifa ndani yetu, maarifa ya kimbingu e Bwana, yatakayotuwezesha kusimama imara, kusimama tena, kusimama tena, yatakayotuwezesha tusipotee tena, yatakayotuwezesha tusimpe adui nafasi tena. Tupe maarifa e Bwana, maarifa ya kimbingu. Maarifa yako ni ufunguo, maarifa yako ni njia, maarifa yako ni silaha. Baba, achilia maarifa ndani ya watoto wako, ili adui asiwe na nguvu tena kwenye maisha yao, ili waweze kusimama imara tena, wasimame imara kwenye kazi, wasimame imara kwenye biashara, wasimame imara kwenye huduma zao, wasimame imara kwenye maono yao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma ukaonekane, huruma zako ziwe juu yetu, huruma zako ziwe juu ya watoto wako, na nuru ya uso wako ikatuangazie, ili tusiweze kupotea tena, ili tuweze kusimama imara katika nafasi ambazo umetuweka. Tusimame imara, tusimame imara katika roho, tusimame imara katika mwili, tusimame imara katika jina la Yesu Kristo. Karaboshanda, katika jina la Yesu Kristo. Korabababakuria, katika jina la Yesu Kristo. Koshantarabasia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabasaya, katika jina la Yesu Kristo. Korabakuribosaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen, imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen ya ushindi, kwa sababu kwa nuru ya uso wa Bwana anaenda kuachilia maarifa ndani yetu. Haleluya! Na kiu ile ya kuyatafuta maarifa zaidi ataachilia ndani yetu, na tutaanza kuona tunatembea kwenye ushindi. Haleluya, haleluya. Wakati huu nataka ni kuombee wewe unaelekea kazini, na nitamke baraka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikuombee wewe ambaye ni mgonjwa. Je, ni nini ambacho kinakusumbua? Je, afya yako unasumbuka kwa muda gani? Iwe ni kansa, iwe ni HIV, iwe ni uvimbe, iwe ni mapafu kujaa maji, iwe ni shida yoyote, lakini nataka utambue kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Na mahali uliposema kwa Yesu, hata hili linawezekana, hata ugonjwa unawezekana kupona tena. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, kwa mafuta ambayo Bwana ameweka ndani yangu, ninatamka uponyaji juu ya maisha yako. Ninaleta uponyaji mahali ulipo, kwenye mifupa yako, kwenye ngozi yako, kwenye damu yako. Ninaleta uponyaji ndani yako saa hii. Ninaleta uponyaji kwenye mapafu yako. Ninaleta uponyaji kwenye hizo pingili za mgongo. Ninaleta uponyaji mahali hapo mwenye changamoto kwenye kizazi chako. Naleta uponyaji kwa jina la Yesu. Naleta uponyaji kwa jina la Yesu. Naleta uponyaji wewe ambaye una changamoto kwenye mshono wako ambayo ulifanyiwa operation. Naachilia uponyaji mahali ulipo. Uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Naleta uponyaji kwako wewe mwenye tatizo la figo, una ndugu na tatizo la figo, naachilia uponyaji mahali alipo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji ndani yake, uponyaji wa hizo figo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji mara saba, uingie ndani yake, uingie ndani yako na uanze kuona ukombozi ukidhihirika, uponyaji ukidhihirika katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo pokea uponyaji mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe unasimama kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya mpendwa wako, basi natamka uponyaji upite ndani yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni kansa ya mifupa, iwe ni kansa ya ngozi, iwe ni kansa ya damu, katika jina la Yesu Kristo natamka uponyaji, natamka uponyaji, hautateseka tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni mifupa ndani yako, iwe ulipata ajali au una ndugu yako alipata ajali, ninakuombea asubuhi ya leo, mifupa ikaunge katika jina la Yesu, mifupa ikaunge katika jina la Yesu, mifupa ikaunge katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Ninakuombea sasa wewe ambaye unaenda ofisini, nuru ya uso wa Mungu ikawe juu yako. Mungu akulinde unapotoka, unapoingia na unapotoka, nuru ya Yesu Kristo ikuangazia. Mungu akufanye kuwa kichwa na wala sio mkia. Mungu akupatie kibali machoni pa wakuu, machoni pa bosi wako, machoni pa wafanyakazi wenzio. Mungu akupatie kibali katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru ya uso wake Mungu akupe kuinuka kwenye hiyo nafasi. Kwa nuru ya uso wake Mungu akupatie wateja wengi wa unayefanya biashara. Kwa nuru ya uso wake Mungu akupatie kazi wewe ambaye unatafuta kazi. Kwa nuru ya uso wake Mungu akupatie hiyo tenda ambayo umekuwa unaifuatilia kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru ya uso wa Bwana ukatembee kwenye mafanikio. Nenda ukamuone Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Nenda kamuone Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Nenda kamuone mfalme kwenye kila eneo la maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nenda kashinde kila eneo katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen, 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 amen. Naamini kabisa siku ya leo umebarikiwa na maombi haya ya asubuhi. Na mahali ulipo unatamani kutuma mahitaji yako, unatamani kutuma mahitaji yako, unasema haya ni mahitaji yangu, natamani Apostle uniombee, basi unaweza ukatuma katika namba za simu hapo kwa njia ya WhatsApp, ukatuma mahitaji yako na Roho Mtakatifu atakusaidia. Nitaomba kwa ajili yako, nitamuita Mungu kwa ajili yako na Roho Mtakatifu atakusaidia. Haleluya. Lakini wewe unasema mimi nabarikiwa kupitia maombi ya asubuhi haya, basi unaweza ukatuma ujumbe wako wa ushuhuda na Mungu atakubariki sana. Anasema nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda, wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Lazima umshuhudie Mungu pale anapokutendea mema kwenye maisha yako. Pale unaona Mungu amefanya jambo, basi hakikisha unamshuhudia Mungu kwa matendo yake kwenye maisha yako, na utafanyika kwa baraka zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia napenda kukaribisha katika ibada zetu siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Ibada zetu zinaanza saa 10. Nakaribisha sana siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Huduma inapatikana Mbezi Beach Bondeni. Mbezi Beach Bondeni. Kwa msaada zaidi unaweza ukapiga namba za simu hapo chini, lakini nitafurahi nikikuona, nitafurahi nikikuona kwenye ibada za katikati, nitafurahi kukuona kwenye ibada zetu za Jumapili. Karibu kutane na Mungu, karibu kutane na Roho Mtakatifu. Karibu sana uweze kupokea maarifa katika ibada zetu. Hasa siku ya Jumatano ni siku ya shule ya ufunuo. Karibu pokea maarifa ya Mungu yatakayokuwezesha kutembea katika ushindi katika jina la Yesu Kristo. Unahitaji msaada wa aina wote kutoka Tanzania au nje ya Tanzania, unahitaji kuniona, basi unaweza ukatuma ujumbe wako kwa namba ambazo ziko hapo chini na Roho Mtakatifu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa nami Apostle Luciana, the Voice of Solution. Mahali ulipo, kaa ukiwa unabarikiwa sana, kaa ukiwa unatendewa mema sana. Tukutane siku ya kesho hapa hapa. Ulikuwa nami Salem.